Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa yatambue maeneo 6 muhimu ya nyuklia ya Irani. Uvumi unazidi kuongezeka kwamba Israeli inapanga kushambulia vituo vya nyuklia vya Irani kulipiza kisasi baada ya Teherani kufanya mashambulio makubwa zaidi ya makombora kuwahi kushuhudiwa Israeli Oktoba 1. Vituo vya nyuklia vya Irani vimejengwa juu ya ardhi pamoja na chini ya ardhi. Wanasema Natanz ni eneo kuu la kurutubisha uranium nchini Iran, liko kilomita 250 kusini mwa mji mkuu wa Iran, Tehran. Lina sehemu mbili, kiwanda cha majaribio cha kurutubisha mafuta na kiwanda kikubwa cha kurutubisha mafuta cha PEP ambacho ni kituo kikuu katika mpango wa Iran. Sehemu yake kuu imejengwa chini ya ardhi ili kuilinda kutokana na mashambulizi ya EPF yaliyojengwa kwa ajili ya kurutubisha kwa kiwango cha kibiashara. Kituo hicho kinaweza kuhifadhi mitambo takriban 50,000 ya kutenganisha uranium nzito pamoja na nyepesi. Mitambo hiyo iitwayo Centrifugal ipo takriban 14,000 katika kituo hicho kwa sasa, takriban 11,000 kati yake ikifanya kazi ya kusafisha uranium hadi usafi wa 5%. Hiyo inaweza kutumika kuzalisha mafuta kwa ajili ya mitambo ya nyuklia. Chini ya mapatano ya nyuklia ya mwaka 2015, wanasema kwamba Iran ilikubali kupunguza urutubishaji hadi asilimia 3.67, lakini baada ya Marekani kujitoa katika makubaliano hayo mwaka wa 2018, Iran ilianza kurutubisha hadi asilimia 60. Urutubishaji wa uranium ambao unahitajika kuunda silaha ya nyuklia ni asilimia 90 tu au zaidi. Kituo cha Natanz anasema kimekuwa kikilengwa na mashambulizi ya mtandao pamoja na hujuma, ikiwa ni pamoja na virusi vya kompyuta vya Stuxnet vilivyodunguliwa mwaka wa 2010, na inaaminika ilikuwa ni operation ya pamoja ya Marekani pamoja na Israeli. Kulikuwa pia na mlipuko katika eneo hilo mwaka wa 2021 na Irani ililaumu Israeli. Kituo hicho ndicho kitovu cha mazungumzo ya kitaifa na kinakaguliwa kwa uratibu pamoja na mamlaka za kimataifa pamoja na nishati ya atomiki. Shirika la Umoja la Mataifa la kuratibu masuala hayo ya nyuklia lilisema. Kiwanda cha kurekebisha mafuta cha Fordow ni kituo cha chini ya ardhi cha kurutubisha uranium karibu na Qom, karibu kilomita 160 kusini mwa Teherani. Kimejengwa ndani kabisa ya mlima. Ujenzi wake wa siri ulifichuliwa mwaka wa 2009 na kuibua wasiwasi wa kimataifa kuhusu nia ya nyuklia ya Iran, na kinaweza kuhifadhi karibu mitambo takribani 3,000 ya kusafishia uranium. Fordow kinalindwa dhidi ya mashambulizi ya kijeshi. Chini ya JCPOA ya mwaka 2015, Irani ilikubali kukibadilisha Fordow kuwa ni kituo cha utafiti na kusitisha urutubishaji wa uranium kwa miaka 15, lakini baada ya Marekani kujiondoa katika makubaliano hayo ya mwaka wa 2018, Iran ilianza tena shughuli za kurutubisha na kufikia uranium safi takriban asilimia 20 mpaka mwaka wa 2021. Novemba 22, Irani ilizidisha urutubishaji wake mpaka asilimia 60 huko Fordow. Wanasema kwamba hatua muhimu kuelekea katika uwezo wa kiwango cha silaha na kutangaza mipango ya upanuzi mkubwa wa uwezo wake wa kurutubisha kulingana na IAEA. Kufikia mwaka wa 2024, ongezeko la shughuli za kurutubisha huko Fordow pamoja na teknolojia ya hali ya juu kabisa zinaendelea kutoa changamoto kwa juhudi za kimataifa za kuzuia mpango huo. IAEA ilifuatilia eneo hilo, lakini viwango vya juu vya urutubishaji katika uwezo ambao umepanuliwa vimeongezeka na vimeongeza mvutano na kutatiza juhudi za kufufua makubaliano ya nyuklia. Kinu cha Irani cha Khondab hapo awali kilijulikana kama ni kinu cha maji mazito cha Arak na ni kituo kidogo cha nyuklia. Vinu vya maji mazito kama vile vya huko Khondab vinaweza kutoa plutonium ambayo inaweza kutumika kwa silaha za nyuklia.
Chini ya mapatano ya JCPOA ya mwaka wa 2015, Iran ilisitisha ujenzi wa kinu hicho. Kinu hicho kilipaswa kuundwa upya ili kupunguza uzalishaji wa plutonium na kuzuia uundwaji wa plutonium ya kiwango cha silaha. Irani ilifahamisha IAEA kuhusu mipango yake ya kuleta taarifa juu ya kinu hicho ifikapo mwaka wa 2026, ambacho kimeendelea kuvuta hisia za kimataifa kutokana na wasiwasi pamoja na uwezekano wa urutubishaji. Mustakabali wa kituo hicho bado ni suala muhimu katika majadiliano kuhusu shughuli za nyuklia za Irani. Kituo cha Isfahan ni ufunguo wa mpango wa nyuklia wa Irani. Kinashughulikia na kubadilisha uranium ambayo inahitajika kwa ajili ya mafuta ya kinu cha nyuklia pamoja na urutubishaji. Kituo cha kubadilisha uranium cha UCF huko Isfahan huzalisha gesi ya uranium na ambayo ni muhimu kwa urutubishaji wa Natanz pamoja na Fordow. Eneo hilo pia linatengeneza mafuta kwa vinu vya nyuklia ikiwa ni pamoja na kile cha Bushehr. Wakati ukaguzi wa IAEA unafanyika, kulikuwa na wasiwasi juu ya shughuli ambazo zinahusiana na uzalishaji wa vyuma vya uranium ambavyo vinaweza kutumika kwa shughuli za kijeshi. Shughuli mbalimbali za nyuklia pamoja na Isfahan ambazo zinaonyesha lengo la Iran la kusimamia mzunguko kamili wa uzalishaji wa mafuta ya nyuklia. Bushehr ndio kinu pekee cha nishati ya nyuklia cha Irani kilicho katika Ghuba. Ujenzi wake ulianza miaka ya 70 na usaidizi wa Ujerumani na ulikamilishwa na Urusi baada ya kuchelewa kwa muda mrefu. Kiwanda hicho kilianza kufanya kazi mwaka wa 2011 na kinatumia uranium ambayo imetolewa na Urusi, huku mafuta yaliyotumika yakirejeshwa Urusi ili kuzuia na kuchakatwa tena kuwa nyenzo ya silaha. Ingawa Bushehr ni mradi wa nishati ya kiraia chini ya ulinzi kamili wa IAEA, wasiwasi upo kuhusu kiwango cha usalama na ukaribu wa mtambo huo na maeneo ya tetemeko la ardhi. Bushehr ni kinu cha nguvu ya nyuklia kilicho chini ya uangalizi wa karibu kabisa wa kimataifa. Kinu cha utafiti cha Tehran cha TRR wanasema ni kituo kidogo kinachotumiwa na utafiti na kutoa stop kwa matumizi ya dawa. Anasema kilijengwa mwaka 1967 kwa usaidizi wa Marekani. Mwaka 87 kilibadilishwa kutumia uranium ambayo ilirutubishwa kidogo LEU ili kupunguza hatari za urutubishaji. Kinu hicho kilikosa mafuta mwaka wa 2009 na hivyo basi kupelekea Irani kuanza kurutubisha madini ya uranium hadi asilimia 20 ili kusambaza mafuta ya TRR baada ya makubaliano ya kubadilishana mafuta ya REU na Urusi pamoja na Ufaransa kushindwa. Mwaka wa 2012 Iran ilizalisha na kupeleka mafuta ndani katika kituo hicho cha TRR kwa mara ya kwanza. Parchin kusini mashariki mwa Teherani ni eneo la kijeshi ambalo linashukiwa kuwa na uhusiano wa utengenezaji wa silaha za nyuklia. Ripoti za kijasusi pamoja na picha za satelaiti zinasema kwamba majaribio ya vilipuzi ya vichwa vya makombora yametokea huko, ingawa Irani inakanusha shughuli zozote za nyuklia ikisema kuwa Parchin ni kwa matumizi ya kawaida tu ya kijeshi na hakiwezi kukaguliwa. Ziara ya mara kwa mara ya IAEA ya mwaka 2015 haikushughulikia kikamilifu kabisa wasiwasi huo na kuacha maswali kuhusu mwelekeo wa kijeshi wa mpango wa nyuklia wa Iran. Parchin mara nyingi hutajwa katika mijadala kuhusu nia ya nyuklia ya Iran. Wanasema mwezi Mei mwaka wa 2022 mlipuko katika eneo hilo uliua mhandisi na kumjeruhi mwingine.